Kituo cha runinga cha nchini Kenya cha KTN kimesema kwamba kimepokea vitisho kutoka katika serikali ya Kenya ambavyo ni kutishia kukifungia kituo hicho kwa sababu ya kuripoti maandamano yanaendelea nchini Kenya ya kupinga muswada wa fedha. Sasa kupitia Twitter wameshare hicho kipande cha video kuelezea vitisho hivyo, akisema kwamba tumepokea vitisho kutoka mamlaka lenye lengo la kutufungia. Tungependa kujulisha umma kuhusiana na kujidhatiti kwetu katika kulinda maslahi ya umma. Hatutaogopeshwa na vitisho vyovyote.
But I just want us to tell you this news getting to our newsroom right now, the threats to shut down KTN News. Now, in the wake of our detailed coverage of the ongoing protest against the Finance Bill 2024 that has been organized by Gen Z protesters, we would like to inform our viewers that we have received threats from authorities of intention to shut us down. We would like to inform the public of our commitment to defend the public interest, and we shall not be cowed by any threats.
Sasa ndo hivyo kiukweli, maandamano haya ambayo yanaendelea huko nchini Kenya yanaifanya serikali ionekane vibaya kwamba haifanyi kazi yake, na unajua tena kile ambacho kimeendelea leo, maandamano haya yamefika mpaka katika jengo la bunge na uharibifu mkubwa umefanyika. Vijana wanashambulia ofisi mbalimbali, wamechoma magari. Ni maandamano yenye kutisha kweli kweli Jumanne hii. Nafahamu kwamba yataendelea kwa siku 7 kama ambavyo wamesema, haya yanaitwa ni siku 7 za hasira, 7 days of rage. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.